Hello, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yetu ya DaTuzo ya mapishi. Na leo kama tunavyoona tutakwenda kupika pilau, na hapo ni baadhi ya viungo tu ambavyo nimekwisha kuviandaa tayari. Kama unavyoona ni pilau ambalo halina vitu vingi, halina mambo mengi. Yaani unaweza ukalipika ndani ya dakika 10 tu na ukaweza kula pilau lako. Halina gharama sana kwako wewe ambaye una watoto uko nyumbani ama uko mwenyewe. Usihangaike kutumia gharama kubwa, na pilau letu litakuwa zuri sana na tamu. Kwa hiyo karibu sana. Kama unavyoona hapo nimekwisha andaa viungo vyangu. Hapo na nimeandaa mchele kama unavyoona. Tafadhali sana unavyoendelea kuangalia, usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment hapo chini. Nitaenda kuwaonyesha tu simple, ni vitu simple kwako wewe ambaye unatamani kutengeneza kitu kizuri na chenye gharama ndogo. Pilau letu kama mnavyoona, hivyo ni vitunguu, nimeweka kitunguu saumu, naendelea kukoroga, hakikisha vitunguu vyako vinakuwa vya brown. Nimetia karoti kama unavyoona. Endelea kujifunza. Hapo nimeweka viungo, nimeweka tu viungo aina moja, maana sipendelei sana pilau yenye viungo vingi. Kwa hiyo hapo nimeweka nyanya pia kidogo kwa ajili ya kuongeza ladha nzuri, lakini pia viungo vyetu viweze kukorea vizuri. Kama unavyoona hapo nimetia mchele, nitakorogea, lakini pia nitaweka viazi, nitaweka viazi mviringo. Viazi mviringo napenda kuviweka mwisho kwa sababu unakuta saa nyingine vinawahi kuiva. Hapo pia nimeweka hoho, na hoho pia huwa naiweka mwisho kwa sababu hoho pia inaleta harufu nzuri ya chakula, lakini pia nayo inawahi kuiva. Kama unavyoona hapo pilau letu liko jikoni limekwisha anza kuchemkia, limekwisha anza kuchemkia vizuri kabisa.